Sasa hivi uko under control ya Msukuma.
Unamaanisha unachokisema?
Kwa hatuwezi kujua ni lini ambapo hatarudi.
Najua uko na hamu kubwa sana ya kuungoja na kuusubiri mwendelezo wa movie safi kabisa ya kuitwa Mtoto wa Ajabu, lakini haswa ukingoja episodi ya 45 na 46 ya mzigo huu safi. Sasa huku tukiendelea kuisubiri, niko hapa kukuhabarisha yale matukio mazuri ambayo yametoka kupita, lakini pia prediction ya matukio yale ambayo yanakuja kujili katika episodi ijayo. Lakini kabla hatujafika mbali sana, ni kuombe tu jambo moja la msingi sana. Tumia sekunde yako moja tu ili kufanya upendo huu, kubonyeza neno subscribe, neno lililopo hapo chini pembeni mwa video hii hapa hivi, ili ujihakikishie kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Mtoto wa Ajabu, lakini pia unakuwa mwanafamilia halisi wa Baby Supu, na pia vile vile ili usipitwe na kila notification ya mwendelezo wa kazi hii safi kabisa. Basi mara baada ya kusubscribe, gusa hiyo alama ya kengele ili usipitwe na kila episode mpya. Yes. Sasa leo niko hapa kukuelezea ama kukufafanulia haswa ni kwa nini bidada wa kuitwa Farida hataki kabisa kusaini talaka na ni kwa nini anaamua kuwa mgumu hivyo licha ya mambo yote ambayo anayapitia yeye pamoja na familia yake. Si unajua ndoa yake haimwathiri yeye tu, bali inamwathiri dada yake Leticia pamoja na mama yake aliyopo kitandani ambaye ni mgonjwa, tena ni kama vile yupo kwenye koma. Sasa kubwa hasa ambalo hataki kusaini ile talaka kwa hivi sasa, si kama anampenda sana Kanoni ama si kama anaipenda sana ndoa yake, lakini anakula timing tu ama anakula target ya kuweza kukamilisha majambo yake. Si unajua amekwisha kumwahidi Kichinjile kule kwamba anahitaji aweze kumsaidia angalau apate fedha kidogo kwa ajili ya kulipa madeni kutokana na kule hospitali ambako anadaiwa. Sasa licha ya kwamba Farida mama yake pia ni mgonjwa, lakini vile vile yeye huyo huyo ameamua kumsaidia mama wa mtu wake wa karibu ama mama wa mtu ambaye yupo ndani ya moyo wake, ambaye si mwingine bali ni Mwambatol. Sasa hiki ni kitu cha kufikirisha kidogo, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo moyo wa Farida umekwisha zama kabisa katika penzi ama huba la Tol. Sasa wewe kama shabiki wa Farida, je, ungemshauri nini kutokana na yale ambayo anayapitia? Je, ushauri wako ungekuwa sawa na dada yake pamoja na rafiki yake Janeti ya kwamba achukue tu talaka ili kuepishana na mambo mengine, ama afanye kama vile ambavyo moyo wake unamwambia? Kwa sababu mpaka sasa hivi moyo wake unamwambia achukue zile mali ama zile zawadi ambazo aligaiwa kule. Kwa mfano vitakuwepo vitu kama vyombo, vitakuwepo vitu kama friji, TV, ndizo zawadi ambazo aligaiwa katika harusi yake. Sasa hizo ndo azipige mnada, halafu aweze kumsaidia Kichinjile. Sasa ugumu kidogo unakuwepo, na ugumu kwa sehemu moja. Pale nyumbani mara nyingi ukiangalia wanaishi watu watatu, kwa maana yeye Tami ambaye ni mke wa mume wake ambaye ni Kanoni. Lakini sasa itakuwaje ama itakuwa rahisi kiasi gani kuweza kuviuza ama kuvipiga mnada hivyo vitu ambavyo anatarajia kufanya hivyo? Sasa hako ndo kaugumu kidogo ambako kanaingilia hapo kati. Lakini tukiachana na yeye, huko nyumbani kwa Beni, mke wa Beni kwa maana Kindege anampelekea moto sana Happy ambaye ni mdada wa kazi. Licha ya kwamba Happy naye ukimwangalia zinaingia na kutoka, lakini kama tunavyomjua Kindege ni mtu wa kisilani sana. Sasa hapa anamletea uchonganishi kwa mume wake kwa kumsingizia eti ameanzisha mahusiano na wanaume wengine wa nje. Sasa tutegemee tu yule mwamba ambaye amekutana naye kule Happy njiani na wakakwaana, basi kuna kitu kitaendelea hapo katika episode ijayo. Hebu wewe tabiri tu kwamba je, kitaendelea nini? Je, ni mapenzi yataanza kati yao ama ni bifu zito la kama vile paka na panya? Andika maoni yako katika uwanja wa comment, lakini pia tisha zaidi kwa kubonyeza neno subscribe.